Watu wakiona nyota fulani wanasema nyota ile ndio inaleta mvua, kwa nyota ile mvua inakuja. Itikadi ya watu kama nyota ile inaleta mvua, au nyota fulani upepo, nyota ile inaleta upepo ile. Yani imani iko kwenye nyota, sio kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa watu wanachukua elimu hizo, ukiona nyota fulani basi ujue kuna mvua, nyota fulani kuna upepo, nyota fulani kuna mauti, kuna mtu atakufa, kuna mmoja atakufa, na mfano kama huo. Hadha tanjimu haram, nyota kama hizi, elimu ya hii ya kusoma nyota kama hizi, jambo hili ni haram. Wa hadha mithlu fi'li qaumi Namrud, Numrudi, haya ni mfano matendo ya watu wa Namrudi, wale ambao walikuwa katika kaumu ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, alladhina ambao yaabuduna tamathila, wanaabudia masanamu, allati ambayo sawaraha ala suwari alkawakibi, wameyatengeneza kwa ile picha na umbile la nyota. Wasaru yaabudunaha, wakawa wanaabudia, liannahum, kwa sababu wao yaatakiduna, wanaitakidi fi nujumi annaha tuathiru, wanaitakidi kwenye nyota kwamba kuna athari, tuathiru hawaditha, nyota zinaathiri hawadith, matukio katika ulimwengu. Wala yansubuna hadha ila Allahi jalla wala, hawanasibishi jambo hili kwa Allah. Nyota ile anakufa mtu fulani mwenye cheo fulani, nyota ile anapata uhai mtu fulani mwenye cheo fulani, kwa nyota ile. Watu wanatakidi hivyo. Baada ya kunasibisha kwa Allah, wanajisibisha kwenye nyota. Faamilu tamathila ala ashkalia, wakayatengeneza masanamu kwa maumbile yake ya nyota. Waswaru yaabudunaha, wakawa wanaabudia min duni llahi, kinyume na Allah. Fabaatha Allahu khalilahu alayhi salatu wasalam Ibrahim, Allah tabaraka wa taala akamtuma nani? Kipenzi chake Ibrahim alayhi salatu wasalam, kamtuma. Faankara alaihim, akawaonya sana, akawaonya sana kwenye jambo hilo. Wadaahum ila tauhidi llahi, akawalingania kwenda kwenye tauhidi ya Allah, kumpekesha Allah. Waqala lahum, wakasema kwamba yeye Ibrahimu, ma hadhihi, Ibrahimu anasema kwamba wao, ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun. Ma hadhihi tamathil, ni nini haya? Ma hadhihi tamathil, ma hadhihi tamathil allati antum laha akifun. Anazungumza kwa lugha ya kustajabu kwamba jambo hilo silo nini jamani, yana nini haya masanamu ambayo nyinyi mnayafanyia ibada? Yana nini? Kuna nini kwenye masanamu haya? Kuna kitu gani mpaka nyinyi imekuwa sasa ndo akifuna mnayafanyia ibada haya, mnaitakidi kuna kitu gani kwenye masanamu haya? Subhanallah. Angalieni katika fani ya logic anasema babu ilzamul khasmi bima yaltazim bi. Kuna mlango wewe si kwamba unaamini kile kitu, lakini kwa sababu yeye anakiamini kile kitu, basi wewe unatumia kile ambacho anakiamini kwa lengo la kutaka kumtoa kule aondoke. Lakini vipi atakuelewa? Unatumia kile kile ambacho yeye anakitumia, kama vile ambavyo watu wanaotoa watu kwenye Ukristo kupitia Biblia yao hiyo hiyo. Wao ndo wanaamini ndio kitabu sahihi, kwa hivyo wanatumia Biblia kumtoa kule aliko. Ibrahim alayhi salatu wasalam ametakiwa waende kiamoni katika mambo yao ya hitifalati, ibada zao za mizimu, masanamu. Sasa Ibrahimu atahepa vipi asiende huko? Fanadhara nadhratan fi nujum faqala inni saqim. Fanadhara nadhratan fi nujum, wao wanaamini nyota zina athari, kwa hiyo nyota fulani inasababisha matatizo. Kwa hiyo na yeye akaangalia nyota akaambia mimi naumwa, siwezi kwenda huko.
Si wanaamini wa hivyo? Dhamira yake yeye asiende kule akafanya ibada ile ambayo wanalazimishwa. Yeye bado ni mtoto, yuko chini ya mzazi, na yeye anatakiwa afanye biashara ya masanamu, lakini akashindwa kwenda kule kwa dai hilo. Naam, akaachwa, hakwenda. Walikwenda kule watu wakafanya mambo yao, wakatengeneza masanamu, wakaweka vizuri, kisha wakaondoka. Ibrahimu yeye sasa akaenda kwa masanamu yale, wakati wao wameondoka, akayavunja vunja. Tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin, na hapa kwa Allah mtayavunja vunja masanamu yenu haya baada nyinyi kuondoka. Naam, kaenda akayavunja vunja yote, kabakisha mmoja tu akaliwekea shoka pale. Wakija pengine watarudi, watatambua, jamani, imekuwaje? Jamani, mbona mnapata tabu? Si hao waungu? Mimi na wasiwasi, iliuzeni hilo baba lao hilo, pengine limewapiga buta buta wenzake wote, libaki ile abudiwe peke yake. Naona wivu kwa watu wengi, abakie peke yake. Anawasogeza warudi kwa Mungu mmoja. Huku watu wanaulizana, sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Tumemsikia kijana mmoja anawasema kwa baya, anaitwa Ibrahim. Utakuwa ndio huyo aliyefanya mambo haya. Anaitwa Ibrahim, anaambia fasaluhum, muliuzeni kubwa lao hilo. Kama linazungumza liuzeni, huenda pengine litakuwa likakwambieni ukweli. Lakini hii ilikuwa ni njia tu ambayo yeye anataka kuwafikisha watu wafike pahala wamjue nani Mola wao. Kwa hivyo wao walikuwa wanaamini kwamba nyota zinaleta athari. Nyota inaweza wewe unaumwa, wewe utakufa, wewe ni nyota. Hilo jambo lilikuwa ni baya. Ibrahimu Allah akamtuma aende akarudisha watu kwa wasiabudie nyota, wamwambie Mola mtukufu aliyeumba wao na nyota. Al-Anbiya aya nambari 53 anasema hadha huwa tanjimul muharram. Sasa huku ndiko ambako kutumia elimu ya nyota kuliko haramishwa. Haya ndio matumizi ya nyota ambayo yameharamishwa. Walkufru washirku, ambapo kunapelekea ukafiri na shirki. Fatanjimu, na kutumia nyota kwa mazingira kama haya ambayo Mungu hataki, kama qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kama alivyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, huwa al-istidlalu bil ahwali al-falakiya al-hawadith al-ardhiya, ni kule kujenga hoja kwamba haya mambo ndio yanayoathiri kupitia ile mazingira ya kiastronomy. Kiastronomy maana yake hizo sayari. Alhawadith al-ardhiya, kwa matukio yanayotokea katika ulimwengu huu. Hadha huwa tanjimu al-muharram, huku ndiko kusoma au yani huku ndo matumizi ya nyota, matumizi ya elimu ya nyota ambayo yameharamishwa. Kama yunsharu al-ana fi baadhi al-majallati, kama ambavyo inavyoenezwa sasa hivi katika baadhi ya magazeti, kama inavyoelezwa hivi sasa katika baadhi ya magazeti. Nadhani kwa hapa Tanzania shekhe mmoja ambaye alikuwa ni maarufu katika nchi ya Dar es Salaam au Tanzania Dar es Salaam, Tanzania bara kwa Dar es Salaam, maarufu Sheikh Yahya Hussein, ambapo baadhi ya watu leo pia wanamsifu sana. Alikuwa ni mtaalamu sana masuala haya, na yeye ndo kafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Yeye ndo alieleza kifo cha rais atakayekuja muda fulani, rais fulani, ali mradi hainazungumzwa hivi sasa, kwa sababu watu wanaamini kwamba nyota zinaleta mauti ya watu, mfano kama huo wanasema, na watu sasa hivi wanashuhudisha. Niliona clip moja inasema Yahya Hussein alitabiri kifo cha rais aliyekufa hivi karibuni na kisha kuwa Mama Samia ndo rais. Alitabiri hizo. Sikiliza, ndo haya kwamba watu wanaamini elimu za nyota, na inaelezwa fi baadhi almajallati wa baadhi aljaraidi, na baadhi ya majarida ghairi almultazamat fi sahfati tanjim walhududhi wa qira'ati alkafi walfinjani wa ma shiba dhalika. Ghairi almultazimati fi safhati tanjim, si katika yale ambayo yamelazimika katika safha tanjimi, katika ile elimu ya tanjimi, yani elimu ya kutumia nyota, walhudhudhi, na bahati, Hayo yanaelezwa bahati, wewe una bahati hii, una bahati hii, nyota. Wa qiraati kafi, na kusoma kiganja, unasoma kiganja chako anajua wewe una nini na nini, anafahamu. Wal finjani, kaf ni kiganja, finjan kikombe hicho, kikombe cha babu eh? Babu alikuwa na kikombe cha ajabu, na watu wakatokomea huko, wakaenda mbio, Tanzania zima ikakimbilia huko. Kombe la babu, kikombe cha babu hicho. Wa mashba dhalika, na mfano kama huo. Kullu dhalika min amali shayatin, yote hayo ni katika matendo ya mashaitani. Wa mina shaudhati, ni katika matendo ya mashaitani. Hayo yote hayo ni katika amalu shayatini, ni matendo ya shetani, ya mashaitani. Tukisema shetani ni majini makhabithi, wao wanakwenda kwa utaratibu huo, kwa hiyo ataitwa ni khabithi na shetani. Lakini kadhalika mwanadamu alikuwa naye ana amali hizi, naye anakuwa ni shetani. Huwezi kumpata mwanadamu aliyekuwa anaitwa mchawi, ila lazima binadamu huyu hawezi kuwa mchawi, ila lazima ashiriki na jini katika kadhia, kwa sababu jini maumbile yake tofauti na mwanadamu. Kwa hiyo kuna mambo binadamu akitaka kwako hakufiki, hawezi isipokuwa atumie jini. Jini Mungu amempa nguvu ya uwezo wa kutambaa katika mishipa yako, damu yako, wa kuvaa, uwezo nao. Jini ana uwezo wa kusafiri masafa marefu kwa muda mchache na akafika pahala hapo. Sasa binadamu anapotaka kuingia katika masala hayo, basi huwa anashirikiana na jini. Kwa hivyo ndio unaanza kuona mtu sekunde kafika pahala fulani, sekunde kafika pahala fulani. Sasa yule jini anakuwa anatumika kwa yule mwanadamu, halafu anachukua sura mwanadamu yule ambaye yeye ndiye mtumishi wake. Anafika kwako yule yule vile vile, anakufanyia na kutisha. Shetani ameshirikiana na nani? Na kiumbe mwanadamu kufanya uhaini na madhara kwa mwanadamu. Ni shetani na binadamu, hakuna njia nyingine. Kwa hiyo huwezi kuwa mchawi ila lazima unamiliki jini, na jini hilo manake kimkataba na majini hawa. Subhanallah, ukisikia mchawi mkubwa, mchawi mkubwa, basi na yeye mkubwa kweli kweli wa maasi, kiasi ambacho ameweza kumiliki mashetani wakubwa, majini wakubwa maasi, ambapo si rahisi kwa vitu vya kawaida kawaida hivi vikaweza kumletea tabu. Kuna majini wasomi makhabithi ambapo wanakumbana na wasomi makhabithi. Kuna wasomi wa dini walikuwa wamesoma dini vizuri, lakini makhabithi wanakumbana na hao. Kwa hiyo hao ndio wanakuwa wenzi wao. Wallahi ndugu zanguni, elimu hii ni kubwa. Mimi ningetoa tu nafasi. Kuna wanachuoni wamejaribu kuandika vitabu wenye msimamo sahihi na kueleza majina sampuli zao na aina zao na mazingira yao. Wameandika watu kwa lengo la kutaka watu watahadhari, wajue namna gani ujikinge. Kadiri wewe unapokuwa una nafasi nzuri kidini, kitaalamu, basi ujue utaletewa mchawi naye mtaalamu kama wewe, ambaye anatumia jini mtaalamu kuliko wewe. Kwa hiyo anasoma alama za nyakati kwako kwamba huyu anatumia signal hii kama ni alama yake ya kumfanya yeye asipatwe, nisiweze kuzijua password zake. Kwa hivyo sasa anakuwa na wewe kukusoma. Pindipo utapoteleza tu ile password yako ikawa haipo, haieleweki, akakusoma, basi hapo hapo anatumia nafasi, anakuvamia au anakuletea matatizo. Jamani, kuna sayansi hii tunaifahamu sote ya kidunia inavyokwenda, kama tulivyoona baadhi ya wakati mtu anamsoma tu Karuka na ndege yake, karuka na helikopta yake, anakwenda naye anatumia sayansi kisha kwamba anavuruga mambo yako, huwezi kwenda unapotakwenda, unaharibikiwa. Hilo lipo na watu wanafanya mambo hayo. Utaalamu upo na majini wanashiriki kwenye hilo, na uko utaalamu huu ambao unakwenda kwenye dhara kwa mwanadamu tu kupitia damu yako na mazingira yako wewe. Na ndio maana mara nyingi unapomwendea mtu ambaye ni mchawi na manake anatumia jini na mazingira hayo, unakwenda unamwambia shida yako, anakwambia sawa, naomba kujua jina lako kamilifu, unataja. Nipe jina la mama yako, unataja. Na mara nyingi mama, kwa sababu mama hutopoteza kitu, tofauti na baba. Inawezekana baba we huna au hajulikani na mfano, lakini mama anajua hapa hutoki. Kwa hiyo mama, jina la mama linachukuliwa, unafanywa searching. Katika viumbe ambao wanaishi kwa muda mrefu ni majini, wana umri mrefu sana na wanakuwa kwa haraka sana. Kwa hiyo wana experience ya mambo mengi sana. Kwa hivyo sasa yeye unapomtajia vile, maana tayari anaita watu wake, unafuatiliwa ndani ya muda mchache, sekunde chache ushasoma kila kitu. Taarifa zinakuja, unaweza kuambiwa hivi na vile, hivi na vile. Kila unaloambiwa unasema naam, ndio, ndio, ndio. Tena unafika pale unashangaa sasa, hey, huyu umejuaje hata hili hata hili? Usishangae ndugu yangu, kashafanya ya kufanya hapo huyo. Kwa hivyo wewe sasa hapo ukiambia bwana, hapa tatizo lako hili unatakiwa utoe milioni 5, unatoa? Huwezi kutoa? Totoa, ameshafanya mambo ambayo hii haya, hapa ndapona, hapa sina wasiwasi. Kwa hiyo fedha unazimwaga. Ndio watu wanavyotumia njia hii, wanakula kupitia mazingira kama hayo, wanatajirika, ingawa utajiri wenyewe unakuwa hauna maslahi na wao. Zile kwa na mali mengi, lakini hana chochote, kwa yupo tu. Kwa hiyo haya ni matendo ya kishetani ambayo watu wanayatumia katika ulimwengu tuliokuwa nao. Wa mina shaudhati, na haya pia ni katika matendo ya mashetani ambao sasa shaudha wanahusika mashetani zaidi wale wa kijini. Hapa binadamu na majini, hapa ni mashetani wa kijini kiibilisi, kutokana na Ibilisi. Ibilisi ndio mwalimu mkuu. Ibilisi na jini ni viumbe tofauti, ingawa wao wote wana sifa ya inayolingana, tofauti na mwanadamu. Kwa hiyo hayo ndio matendo yote ya kishetani, kwa maana shetani binadamu na jini, na kishetani kiibilisi. Wa hadha kufrun billahi, na huu ni ukafiri kumkufuru Allah tabaraka wa taala. Nasalullah alafia, namuomba Allah tabaraka wa taala alafia, atukinge na balaa haya, atuhami na mitihani hii. Ndugu zanguni, ni jambo ambalo liko wazi, hatuwezi kusema wewe na wewe, lakini miongoni mwa sababu kubwa inayofanya Waislamu leo subhanallah hatufanikiwi, tunakosa nguvu, Waislamu wengi takriban wamejiingiza katika swala zima la uchawi. Yaani kama si yeye gwiji wa uchawi, ni mtumishi wa watu hao. Watu wako hivyo. Unaweza kuta katika msikiti, kamati ya watu wa msikiti, basi nusu ya wanakamati wale unamkuta ni mtumishi mkubwa wa majini, kafuga majini ni mtumishi khadim. Hili jambo jamani, watu wanasema jamani, wanasema hivi, kwani hivyo mimi kumtumia jini katika mambo ya kheri kuna tatizo gani? Mbona sisi wanadamu tunatumiana sisi kwa sisi? Kuna binadamu anamtafuta mwanadamu zake, anakuwa mtumishi wake, anamtuma, anakuwa naye karibu, fanya hivi, au anamuendesha, anafanya nini. Sasa mimi kumtafuta kiumbe jini nikamfanya kuwa khadimu wangu, ananitumikia mimi, kuna tatizo gani? Kuna kosa lipi? Shiriki hiyo? Anajibiwa, bwana wewe, hatuna Taarifa sahihi ya Qur'ani wala Sunna ambayo inatuambia sisi tufanye istikhdami kwa majini. Tunachokiona kwenye Qur'ani, wanagombezwa watu ambao wamekuwa wakitumia majini katika maisha yao. Haya majini wale wanachowaletea ni tafrana kwa kufurisha tu, fazaduhum rahaqa, bas yaudhuna birjalin min aljins, wanatumia kutaka himaya kwa mijini migwiji. Hakuna ambacho kinatokea ni ile ni kuwazidia tafrani tu basi, kuwashirikisha na kuwafanya wakose amani katika maisha yao. Haona zaidi ya mazingira kama hayo. Tunakiona hicho kikizungumzwa. Sasa leo wewe unaambie hakuna tatizo, sawa. Mwanadamu mwenzako umeruhusika, hamna tatizo kwa sababu mnaonana, mnafahamiana, unamuona akileta matatizo unajua vipi mdhibiti, unaweza. Lakini je, unawezaje kumdhibiti wewe shetani, jini wa shetani, jini utamdhibiti vipi wewe? Mtakwenda jini ambaye humuoni, yeye anakuona wewe humuoni. Anaweza kuja, zamani binadamu wa kawaida tu, binadamu tu sisi, kama hamuonani, anakupigia simu, anakwambia mimi bwana fulani niko fulani fulani, nimepata matatizo, nimepata ajali. Wallahi sauti yake ndio unayemjua sa fulani, na anakwambia mimi fulani, haitokezei sauti yake ile ile. Sasa hawa wajanja, na miongoni mwa njia zao ni kwamba tayari wamekwenda kwa wataalamu, wamewatengenezea mazingira hayo, ima ameiga sauti ile akaiweza, au ametumia masuala ya kishetani kichawi, akachukua sauti ya fulani ambao majini wanashiriki katika hilo, ikawa inakuja kwako sauti ya fulani unayemjua. Ndugu zangu, ni mimi binafsi, sio na hadithi ya mimi binafsi. Kanipigia simu kijana, ambia mimi kijana, na huyu kijana ni mwanafunzi wangu, anaitwa fulani, jina lake mi fulani, uko wapi? Nimepata ajali Kivunge. Kwa hivyo ajali hii imemgonga mtoto wa watu huku na huku, ili niweze kuachiwa hapa nilipo. Sijamwathiri sana, lakini ana athari kwenye mguu wake, nishamletea matatizo. Kwa hiyo ninatakiwa nitoe pesa kwa ajili ya kumtibu haraka haraka, nimtibu mtoto huyu, na fedha sasa hivi sina, nimeishiwa. Kwa hiyo naomba unirushie fedha haraka niweze kumsaidia huyu kijana niokoke hapa. Huyo kijana ni mwanafunzi wangu, namjua sauti yake ndio kabisa, lakini najiuliza mbona hajanipigia namba yake? Hii namba yake mimi nayo, hii namba alipiga mbona si yake? Nikamjibu sawa, nimekusikia, subiri kidogo nifanye utaratibu. Nikakata simu, nikapiga simu mwenyewe. Sasa piga simu, kijana uko wapi? Ah, mimi sijamuuliza unaumwa. Ah, kijana uko wapi? Niko Chukwani. Uko Chukwani? Sio ni wewe uko Chukwani eh. Umepata ajali? Ah ah. Mpo kwenye shughuli zangu za kawaida tu, sijapata ajali, mimi niko vizuri tu. Ah. Samahani, mkwani kuna tatizo gani? Mbona unanishtua? Nikamwambia baba, sikiliza nikwambie. Kuna mtu kanipiga simu, sauti yako hasa. Sauti yako hasa. Jamaa anaitwa Salmini. Na nishamfikishia taarifa na alishangaa sana. Kanipa pole sana. Bwana wewe, nimeambiwa umepata ajali. Sasa mimi sie kabisa. No. Sasa na wakati huo mimi nilikuwa sijashtuka, nilikuwa nishaanza kuingia kichwa kwamba sasa nitafute watu, tupigane simu, jamaa tumsaidie. Mimi sikuwa na pesa fedha hizo, nitumsaidie kwa tatizo ambalo limemkuta. Hatimaye nimempigia mwenyewe akaniambia mimi sie, niko hivi, niko mzima kabisa. Sasa nikatafuta zangu nikaanza kujiuliza, akaambia mambo hayo yapo, watu washaibiwa sana. Kuna mmoja akanambia kaibiwa 500,000 kwa mazingira hayo hayo. Katuma pesa, alipotuma pesa kushtuka tu pesa ishakwenda. Tena namba ile ambayo ikaituma, kupiga tu simu namba ile haipatikani tena. Na walivyokuwa janja, ukiingiza wanatoa. Amekaa sehemu hasa husika, anapiga simu wakala fedha na kwenye namba ile, anasema namba hii kweli, lakini fedha hamna. Ishachukuliwa fedha. Maana kama ipo azuie hawa watu. Kwa hiyo haya mambo yapo. Sasa ikiwa mwanadamu mwenzio anaweza kuchukua sauti yako au sauti ya fulani ukamwona nundia sasa, Jini hawezi kuchukua sauti ya mtu mwingine akajifanya ndio yeye, kumbe si yeye. Hawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo jini anaweza kukusaliti, atakuletea matatizo, utakwenda naye atakuletea matatizo, atakudanganya na yani ataingiza huko tu. Na jini yote mcha Mungu hakubaliani kwa hayo, kwa sababu Mungu ameshagomba. Mcha Mungu hawezi kufanya hivyo. Hilo la kwanza ambalo hatari yake ipo. Lakini jambo la pili, mara nyingi sana majini hawa ukianza kwenda nao lazima mkubaliane, mwekeni masharti. Anakutumikia, lakini na wewe lazima umtumikie. Na wewe lazima kuna jambo lifanye kwa ajili yako wewe, na jambo hilo atakutaka ulifanye lazima tamkera Mungu, lazima limkere Mungu, ndipo naye akutumikie. Hivi hivi tu, tusidanganyane, atakuzonga, atakuharibia tu basi. Kwa hivyo hatutaki kufanya haya. Na kijana wangu ambaye aliingia kwenye masuala hayo, kasoma soma taaluma ya tiba, akajiunga huko, akawa mashallah anafanya tiba, lakini mwisho wa siku ikawa sasa tiba yake kubwa anatumia majini. Akija hapa hivi mara moja, unaona nini? Sekunde 5 nyingi, jamaa mzima kashaita watu wake, amekuja pale kijini amekichomoa kirusha huko, kabakia mzima. Kaita mahudamu wake bwana, amekuja pale, amekuja pale shapona. Lakini kazi sehemu ilifikia hiyo, na wao wanakuhitajia. Alikwenda kapigwa mtihani bwana, mtihani mzito. Akarudi akaniambia, mwalimu, maneno ulikuwa unazungumza sasa hivi, kuanzia leo mimi balaa hili sitaki tena, nimerudi kwa Mungu, nimestaghfiru hatari. Sasa akanihadisia, wallahi nilifika pahala nilikuwa na mijini ya Kinigeria, mijini migwiji kweli kweli, nikiliita tu limekuja. Na mwenyewe nikijiona fahari kweli, kwa sababu nalo nitaka mimi, basi kila watu wananifuata mimi. Akija basi mambo yake yanakaa sawa, kwa sababu nilikuwa na vitu. Lakini da, mtihani niliopata mzito. Na alidisappear kiasi mwezi mpaka mizuri haonekani. Kumbe alikuwa kapigwa balaa, kapigwa kweli kweli. Baada ya hapo sasa akasema basi. Kwa hivyo amali hizi zipo na watu wanazitumia, na Waislamu wengi tumeingia.